Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, tumebahatika kukutana na mfungaji wa bao la klabu ya Mlandege kwa siku ya leo ambaye anafahamika kama Zola. Labda Zola, tumeona kwamba leo umekuwa mfungaji wa klabu ya Mlandege, umeweza kuisaidia kuondoka na alama moja katika kiwanja cha Mao kwa siku ya leo na kufikisha jumla ya alama 54 kibindoni mkiwa kileleni. Labda unazungumziaje mwenendo wa klabu ya Mlandege kiujumla?
Mpaka nakubidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenendo Mlandege sisi alhamdulillah tunashukuru kama tunakwenda vizuri. Alhamdulillah, mechi ngumu kama mnavyoziona, lakini kifupi yani marefa sisi alai hawatupendi kifupi. Maana tena ndo sasa hivi kwa sababu ndo tupo juu, tunaongoza ligi, ili mradi tufigisu figisu tena ziendelee mara hivi mara hivi. Kama leo mchezo wa leo ulikuwa ni mgumu kwetu na sisi tulikuwa tunahitaji pointi 3. Refari kafanya mambo yake ili katupatishia ili tupate pointi 1. Lakini sio lengo sisi kupata pointi 1. Lakini tunashukuru alhamdulillah tumepata pointi 1. Tutajikaja zaidi mchezo ambao unaofuata mbeleni.
Zola, umekuwa ni mchezo wa tatu mfululizo nimekuona ukirudi kambani, ukirudi kwenye nyavu, yani ukifunga. Labda nini hasa siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio yangu alhamdulillah nashukuru kwamba najitoa sasa hivi. Nilikuwa mwanzo nilikuwa nimedelay kifupi kwa sababu mazoezi nilikuwa sina sifanyi, lakini nashukuru alhamdulillah sasa hivi na mazoezi ya kutosha, niko vizuri alhamdulillah, japo sio sana, japo kuna ligi ilisimama kuna wakati na sisi wenyewe tulikuwa tumesimama simama kidogo, lakini sasa hivi nashukuru alhamdulillah tunaenda kufanya mazoezi vizuri, tunakutana japo kwa hatufanyi mazoezi magumu zaidi, lakini tunachezea tu japo mpira. Alhamdulillah nafanikisha pia, nikipata nafasi natumia, japo kwa nimekosa mbili tatu, lakini nikipata nyingine najua naika sawa nakamilisha.
Una kipi cha kuambia mashabiki wa Mlandege FC ambao wamekuwa wakifuatilia klabu yao kwa karibu sana na wakikuona tayari ukiweza kuwapa furaha kwa kiasi kikubwa? Labda una kipi cha kuambia kuelekea harakati za ubingwa mkiwa juu ya alama 5 dhidi ya KMKM?
Mimi naambia mashabiki wangu watulie, bado nafasi ya ubingwa tunayo na tutafanya vizuri, na Mungu akipenda akitujalia uhai na uzima, sisi tutachukua ubingwa wa Zanzibar hapa. Juhudi zetu sisi ni vile vile, tukija kila mechi ni fainali. Kwa hiyo na kila mechi tunahitaji pointi 3 hapa uwanjani.
Nikushukuru sana.
Alhamdulillah rabbil alamin. Asante sana.
Huyu alikuwa ni Zola ambaye alikuwa ni mfungaji kwa siku ya leo katika mchezo uliochezwa uliomalizika hivi punde kati ya klabu ya Mlandege dhidi ya Mafunzo, ambapo mchezo huo umemalizika sare ya bao 1-1 na hivyo kuifanya klabu ya Mlandege kuweza kuongoza kwa alama tofauti ya alama 5 dhidi ya klabu ya KMKM. Nikwambie sina la ziada katika uwanja wa Mao kwa siku ya leo, nikutakie jioni njema.